Kama umeshakuwa mjamzito na umekuwa ukienda kliniki kama kawaida, kuna kipindi ambacho kinaweza kufika ukafanyiwa ultrasound na ukajikuta kwamba unaambiwa wiki za ultrasound zinaonyesha ziko mbele zaidi kuliko zile wiki ambazo unazijua, zile ambazo tunasema ni za tarehe zako za kuingia kwenye period. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana kuweza kusikiliza mpaka mwisho kuweza kujua kwa nini hivi vitu vinajitokeza ili usitengeneze hali ya kupaniki. Kwa hiyo kikubwa cha msingi cha kuweza kujua ni kwamba unapokuwa umefanyiwa ultrasound, na inawezekana kwa njia moja au nyingine ukaambiwa kwamba labda mimba yako ina wiki 28, lakini wewe unajikuta kwamba wiki zako kutokana na zile tarehe zako labda una wiki 25. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo labda ya wiki 2 mpaka wiki 3. Sasa watu wengi wanakuwa wanachanganyikiwa kwa nini hii hali inajitokeza, na unaweza kujikuta kwamba mtu kwa sababu ya ile hali ya kuchoka na ujauzito anakuwa anatamani sana zile tarehe za kujifungua ziweze kurudi nyuma ili aweze kujifungua mapema, lakini kiuhalisia sivyo. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu mwingine anaweza kawa anahisi kwamba labda amekosea zile tarehe ambazo amezisema na zilizokuwa zimeandikwa kwenye kadi yake ya kliniki, lakini kiuhalisia si kweli. Sio kwamba umekosea, hapana. Kiuhalisia ni kwamba ultrasound inatumika kuweza kuonyesha mtoto wako anakuwa vipi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama mtoto anakuwa kwa spidi, aidha kama wewe mama unakula vitu ambavyo vinasababisha mtoto wako awe mkubwa kabla ya wakati, basi unaweza kujikuta wiki ambazo unapewa na ultrasound ni wiki ambazo ziko juu kuliko zile wiki ambazo wewe mwenyewe unazijua kutokana na tarehe yako. Ndio maana pale ambapo umeambiwa labda utatakiwa ujifungue labda tarehe 1 mwezi wa 10, unajikuta unaambiwa utajifungua wiki 2 au wiki 3 kabla ile tarehe ambayo ilikuwa imeandikwa. Kwa hiyo kitu kikubwa cha msingi cha kuelewa ni kwamba usije ukaanza kufuata ultrasound na kusahau tarehe zako ambazo umeingia kwenye period, kwa sababu tarehe zako ulizokuwa umeingia kwenye period ndio inaweza zikawa ni tarehe sahihi kama wewe siku zote unaona siku zako kila mwezi. Sio kama ni mtu ambaye unarukaruka siku zako. Kama unaona siku zako kila mwezi, basi ni vyema sana kutumia tarehe ambazo wewe umeona mara ya mwisho siku zako. Lakini kuna vitu ambavyo vya kawaida tunasema kwamba unapokuwa ni mjamzito, mwanzo wa mimba, miezi mitatu ya kwanza, mara nyingi unajikuta watu na kichefuchefu sana, wanatapika. Kwa hiyo ulaji unakuwa sio mzuri sana. Lakini unapojikuta kwamba inafika miezi 4 5, mtu anaweza kula vizuri sana. Na unapoanza kula vitu, mfano unakunywa juisi ambazo zinakuwa zina sukari sana, labda unakula mikate sana ambayo tunasema zina carbohydrates. Hizi mara nyingi zinasababisha mtoto aweze kukua kwa spidi ambayo si ya kawaida. Sasa tunapokutana na situation kama hii, mara nyingi tunapenda sana kutumia ultrasound kuweza kuwashauri wamama kwamba vyakula vya kutumia kipindi ambapo tayari imeonyesha kwamba mtoto ni mkubwa kuliko kama kawaida ni vyakula ambavyo havina sukari sana, kwa sababu vitu vyenye sukari sana vinasababisha mtoto wako aweze kukua kwa spidi kuliko kawaida. Sasa kwa nini tunataka muwe makini na hali ya ulaji na ukubwa wa mtoto? Kwa sababu muda mwingine mtoto anaweza kawa ni mkubwa kuliko kama kawaida, na baada ya hapo ukafikiri kwamba zile tarehe za matarajio zimeshuka, zimerudi nyuma, kwa hiyo utajifungua mapema. Kumbe unapojifungua mapema unajifungua kabla ya wakati, au tunaita premature. Kwa unaweza kujikuta ukajifungua una wiki labda 33, lakini ultrasound inasema una wiki 38. Kwa hiyo ukasema unajifungua. Lakini kiuhalisia kama una wiki 33 na ultrasound inakwambia una wiki 38, hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mtoto wako bado hajakomaa. Na kitu kikubwa kinachoweza kutokea ni kwamba mtoto akizaliwa kipindi hiki anaweza akajikuta kwamba akapata shida ya kupumua, na vile vile unaweza ukampoteza, kwa sababu mapafu ni kitu ambacho kinawezesha kuchukua hewa vizuri na kuweza kuhakikisha mtoto ana survive. Kwa hiyo kama mapafu yanakuwa hayako katika uimara wake au ukomavu wake, basi unaweza kujikuta mtoto ukampoteza kwa sababu ya prematurity. Kwa hiyo kitu kikubwa cha msingi tunatumia ultrasound kuweza kujua ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo kama Zile tarehe za matarajio zimesogea mbele, mfano unatakiwa ujifungue tarehe 1 mwezi wa 10 na ultrasound ikasema tarehe ya matarajio ni tarehe 14 mwezi wa 10. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ukuaji wa mtoto wako sio mzuri. Kwa hiyo ni vyema sana kuonana na daktari bingwa wa masuala ya ujauzito ili kuhakikisha kwamba anaweza kuangalia nini kinachomsababisha mwanao asikue vizuri. Kwa hiyo ultrasound ni mashine ambayo inaweza japo kutupa wiki zile za mtoto ili kuhakikisha kwamba tuweze kuona mtoto anakuwa vizuri au hakui vizuri. Lakini hivyo hivyo tunapenda kutumia ultrasound kwa wale watu ambao hawakumbuki siku zao au wale ambao hawaoni siku zao kila mwezi, kwa hiyo wale hawajui wiki za watoto. Kwa hiyo mara nyingi tunapenda kutumia ultrasound, na ultrasound ambayo ni nzuri, ambayo inaweza kutupa zile tarehe za matarajio vizuri ni ile ambayo iko chini ya miezi 5, kwa sababu baada ya miezi 5 au 6 mtoto mara nyingi anakuwa anaanza kukua kwa spidi sana. Hivyo basi mpaka hapo naamini mmenielewa, lakini kama kutakuwa kuna sehemu ambayo haijaeleweka, endelea kuweka comment na maswali yako, kisha nitawajibu. Endeleeni kutufuatilia ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata elimu zaidi. Cheers.